Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Sakata la Prince Dube linazidi kuchukua sura mpya kwenye kiwanda cha soka hapa Tanzania, na kila update zote tutakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa baada ya siku ya jana, kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, Dube ameanza kufunguka kuhusu uongozi wa Azam ni mashabiki wa Simba na Yanga. Alikuja pia akazungumzia kwamba Azam haina malengo, na hii yote imeanzia pale wiki hii zilipovuma taarifa kwamba Prince Dube ameiandikia barua Azam FC ya kutaka kuondoka, yani kuvunja mkataba kuondoka. Lakini mbali na hapo zikaja taarifa za Prince Dube kurejesha kila kitu ambacho amepatiwa na Azam kama mali, nyumba na vitu vingine vyote. Lakini pia siku ya jana Prince Dube akaweka barua ya wazi kabisa kupitia hadi social networks zake akiaga viongozi, mashabiki wa Azam FC, wachezaji wenzake kiujumla, kila mdau wa Azam FC. Sasa jana akaanza kufunguka kidogo kidogo. Leo bado inaendelea sakata. Sosi yangu ni page ya Instagram ya Jemedari Said bin Kazumari. Amekuwa akitoa hizi taarifa update mara kwa mara, na tunaona leo Prince Dube amefunguka sasa kuhusu pia swala la ushirikina ni sababu ya majeraha yake mara kwa mara pale Azam. Ndio kitu ambacho yasemekana Prince Dube anazungumza. Sasa Prince Dube mwenyewe huyu hapa akiwa anafunguka ishu nzima kuhusu majeraha yake ya mara kwa mara Azam, na ambayo anashindwa kumfanya akaperform vizuri kwenye msimu. Baadhi ya mechi muhimu anakuwa anazikosa.
Yeah, like the other issue I can look at that I was looking at, especially is also the issue of injuries. Like if you judge with my history when I was in Zimbabwe, South Africa, you can see I used to play like almost all the games throughout the season. And then when I came here, I'm not consistent. I just play few games, I'm out. I play when things are starting to go well, I'm outside. And by the time when I sit down, I just feel like maybe there is something behind, that is happening that I cannot see. So I think maybe if I get a new challenge, I get a new environment, you never know, maybe things can change. Because I'm a player that wants to play, each and every game, to be available for the team. So if things like that, they continue to happen, you feel like, no, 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 this is not the place to be. So yeah, that's it.
Huyo ni Prince Dube anapata shaka juu ya majeraha yake tangu afike Azam. Anadhani kuna kitu kimejificha nyuma yake pale anaposema kwamba kitu kingine unayaona haya majeraha yangu ni swala la majeraha ambayo yananifanya nakosa mechi kadhaa. Kule Afrika Kusini na Zimbabwe utaona nilikuwa nacheza mechi misimu mzima, yani msimu mzima alikuwa akicheza mechi. Nilipokuja hapa maendeleo nacheza mechi chache na kuja nje nacheza tena, mambo yanapoanza kwa vizuri narudi tena nje. Wakati napojaribu kukaa chini na kufikiria, naona kuna kitu nyuma ambacho siwezi kukiona. Kwa hiyo nafikiri nikipata changamoto nyingine, mazingira tofauti, huwezi kujua, labda mambo yatabadilika. Kwa kuwa mimi ni mchezaji ambaye nataka kucheza kila mechi, kuwa tayari kwa ajili ya timu. Sasa vitu kama hivyo vinavyoendelea, unaona hii hapana, sio mahali pa kuendelea kuwepo. Hivyo Dube, mchezaji wa Azam FC wa matajiri wa Chamazi ambaye anapigania kuondoka, ndicho kitu ambacho anakisema kwamba majeraha yake ana mashaka nayo. Dube baada ya kusema viongozi wa Azam FC sasa kwamba wana ushabiki wa Simba na Yanga, anaamua kufunguka hilo kwenye swala la ulozi. Leo anafunguka kuhusu ulozi, kama ana imani fulani anazihisi za kishirikina ambazo zinakuwa zinaendelea kuhusu majeraha yake ambayo anakuwa anayapata kila siku na kushindwa kufanya vizuri katika msimu husika. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho anakizungumza Prince Dube? Kidogo kidogo ameanza kufunguka sasa. Nini ambacho nakitengeneza?
Taswira ipi ambayo unaiona kwenye soka lake hivi sasa, kwa ambapo anatoka Azam FC akitaka kupigania maisha yake ya uhuru kwenda kwenye klabu ambayo yeye anaitaka, labda kuna masuala yanaweza kaenda fresh. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo zinapatikana Dar es Salaam katika matawi yetu tofauti tofauti. Fika leo uweze kufanya huduma mbalimbali kama huduma za scrub, facial, manicure, pedicure, black, wevu. Kunyoa ni kwa shilingi 2000 tu na kuosha ni bure. Lakini saluni zetu za kike pia unapata huduma nzuri kabisa. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, kubodry ni shilingi 3000 za Kitanzania na simple makeup ni shilingi 5000. Fika katika tawi letu la Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil. Mbali na hapo pia Kigamboni Kibada pale shule. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?